Kwa majina naitwa Sala Mtemi. Kilichotokea jana muda wa saa 2 kamili, mvua ilinyesha, daraja lilipasuka la pale kona Ituzedi, maji yakashuka. Katika kushuka maji tukapata madhara, nyumba za watu zimebebwa, maji yameingia ndani, vyombo vyote vimebebwa, watoto tumefanya kuopoa kwenye maji. Huku kwetu sisi, mimi mjasiriamali ni mama ntilie, vyombo vyetu vyote vimebebwa, maduka yamejaa maji, friji zimebebwa, pikipiki zimebebwa, magari yamebebwa, watoto wameokelewa kwenye mitaro. Tatizo hiyo daraja ni ndogo. Kama daraja ni ndogo tunafanyaje? Serikali iko wapi tusaidie? Sisi kila siku tunalia hilo swala. Hata mvua ikinyesha kidogo hapa daraja maji yanajaa. Tumetoa malalamiko hayo mpaka ikafikia sasa tukachanga sisi hela zetu wananchi. Wakasema hii daraja watanue, lakini matokeo yake wakakaa kimya. Mpaka hivi vitu vyetu vimebebwa. Tunavitoa wapi hivyo vitu vilivyobebwa? Sababu wenyewe wanaandisha habari, oneni hii madhara hii. Aya, sasa hivi hatuoni hata wa barabara waje watusaidie, ndio tunazoa sisi kwa mikono. Hiyo serikali inatulipa nini? Watoto wameathirika, vitu vimebebwa, magodoro yameloa, nyumba zote zimebebwa, viwanda vyote vimebebwa. Tunafanya nini sisi wajasiriamali wadogo wadogo? Hebu tuangalieni hadi zile pale maduka yale pale mnavyoona maji tunatoa ndani. Vyombo vyote vimeharibika. Hebu tuangalie jamani sisi, maana tumelalamika na kuhusu hilo daraja hili hapo, daraja hilo dogo. Alafu ni barabara kuu hii. Kama barabara kuu kwa nini tutengeneze daraja kidogo? Kwa sababu gani inatuua sisi wananchi? Wanatusaidia nini? Wanatutetea nini? Jamani, naomba mtuangalie kuhusu hilo. Serikali ituangalie, tumechoka. Watupeleke wapi? Huko wanataka ushuru. Tufanye nini?
Yaani kwa kweli hasara yani na ile ya leo tulioipata ni maji yameingia kwenye maduka, mazao yameharibika, biashara zimeharibika, magari yameenda, yani watu wamekufa wengine, ndio hivyo. Mitaro nini ndio hivyo. Nasiweza kuongea jamani, yani hasara tumeipata kubwa sana. Kuongea tunashindwa. Michele yani na ile imeshaharibika michele, kwa hiyo ndio hivyo tumebaki yani hatuna hata nini mtaji, hatuna wengine hapa. Yani yameteketea kila kitu, michele kama hivi, mingine ile kule imeloa maji.
Naitwa George, jina maarufu Mbongo Kisongo. Sawa mama. Tukio lilianza saa 5 kasoro. Sawa bwana, maji yalianza kuporomoka. Tulishuhudia watu wakiwa wanaokoa vitu vyao usiku, wengine walikuwa wanajitetea wenyewe kuokoa maisha yao, lakini kwa kweli mvua ilikuwa ni kubwa sana. Kwa mara ya kwanza Kisongo mimi nimekaa miaka 15 ndio nimeona leo mvua hii. Sawa mama. Wako watu ambao wamepata hasara, magari yamekwenda na maji, vitu vimekwenda na maji. Wewe mwenyewe kama unavyoona. Sawa bwana, michele imeharibika. Naona bwana maduka yamebomoa, yani vitu vyao vimeondoka, vingine maji, soda zimeondoka. Kwa hiyo ni athari kubwa imetokea mama. Na tulikuwa tunaomba tu serikali kama kuna uwezekano iweke miundombinu vizuri, sawa, kama mito itanuliwe ili iweze kwenda kina cha refu chini, ili maji yasiweze kuvuja kuja kwa wananchi. Sawa bwana. Kwa sababu hii ndio imesababisha maji mpaka aje huko, sababu mto umefikia kule.